Haleluya. Tarehe 29 ya mwezi wa kwanza na kipindi kilichoko hewani ni Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba kukuletea tafakari ya neno la kiuchumi kila siku kwa mwaka huu mzima. Zimebaki siku mbili tatu kumaliza mwezi huu wa kwanza, na kwa mwezi mzima wa kwanza nimekuwa nikikuletea tafakari ya kwamba Mungu amekusudia kukupa riziki yako ya kila siku sawa sawa na Mathayo 6:11, na nimekuwa nikikusemesha pia kwa ushahidi wa kimaandiko jinsi ambavyo Mungu amekusudia kukupa riziki yako kila siku, kila siku. Na nimekuzungumzia habari ya mbegu, nikakuonyesha kwamba wewe ni mbegu na unatakiwa kuwa mbegu takatifu, na hiyo ndio ambayo Mungu anaizidisha na kufanikisha kiuchumi. Sasa kwa siku hizi mbili tatu za mwezi huu zilizobaki, nataka nikuwekee jambo jipya kidogo ambalo tutatembea nalo mwezi ujao, mwezi wa pili, na naweka msingi wake leo. Na jambo lenyewe nataka kwenda ndani kidogo kwenye lile neno lenyewe la utupe leo riziki yetu ya kila siku. Nilikwambia kule mwanzoni ya kwamba hili neno utupe leo riziki yetu ni zaidi ya mahitaji yako ya kila siku. Hili ni neno ambalo ni la kiuchumi. Mungu alikuwa anataka hali zetu za kiuchumi kila siku ziimarishwe. Ningeongea neno ambalo wengine wapendwa hawalipendi, lakini ndio kweli. Mungu amekusudia kukufanya kuwa tajiri, kuwa tajiri. Na kitabu ambacho nimeandika na kiko tayari, unaweza ukapata kopi yako, kinaitwa Mimi ni Tajiri, na hiki ni kinafuata lile somo ambalo tumefundisha na liko kwenye channel yetu ya YouTube la siku 12 ambalo linasema wewe ni tajiri, na kitabu kiko tayari, unaweza ukapata kopi yako. Na nataka niende ndani kidogo kwenye vipindi hivi kwa mwaka huu mzima kwa kusemesha na kuonyesha kwamba Mungu amekusudia uwe na mafanikio ya kiuchumi, uwe ni tajiri, uwe ni tajiri. Waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya kwanza mstari ule wa kwanza na wa pili, Biblia inasema mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mstari wa pili anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, Biblia inasema, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza kwenye Concordance kwa mfano Strong's, haya maneno ambayo yametamkwa ufanikiwe katika mambo yote, ile neno ufanikiwe ni neno prosper, prosper. Na prosper na mambo yote limetumia neno all business affairs, in all business affairs. Kwa hiyo unaona hili neno ambalo linatumika hapa, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, may you prosper in all your business affairs, ni neno la kibiashara, ni neno la kiuchumi. Anamwombea afanikiwe katika biashara. Business affairs ni biashara zake zote, ni njia zake zote za uchumi. Kwa hiyo anavyoandika kwa mzee, kwa Gayo mpenzi, Gayo anaombewa afanikiwe katika njia zake zote ziletazo mafanikio ya kiuchumi, ni all your business affairs, na uwe na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo Mungu amekusudia kwa kadri ambavyo roho yako unapata mafanikio ya rohoni, kadhalika upate mafanikio ya mwilini, upate mafanikio ya kiuchumi, upate mafanikio ya roho, lakini pia upate materialistic prosperity, materialistic prosperity. Watu wengi sana nafikiri hawapendi injili ya mafanikio na wanafikiri ni kinyume na Biblia. Na nataka nikubali ya kwamba inawezekana ni kweli wengi wameweka msisitizo sana kwenye prosperity gospel, kwenye injili ya mafanikio. Wengine labda wameweka msisitizo sana kupita kiasi, lakini ni ukweli usiopingika kwamba prosperity gospel au injili ya mafanikio ya kufanikiwa ni moja ya aspect ya Biblia, ni moja ya kitu ambacho Biblia inatufundisha. Ndio maana inatufundisha utupe leo riziki yetu ya kila siku. Hapa anasema ufanikiwe katika mambo yako yote, all your business affairs. Kuendelea tunavyoendelea huko mbele, na nitakuonyesha kwamba ni kusudi la Mungu ya kwamba kila mtu aliyeokoka awe mfanya biashara. Kila mtu aliyeokoka anatakiwa kudrive biashara ya eneo alilopo. Sasa hapa anasema ufanikiwe katika mambo yako yote. Na kulingana na Mhubiri sura ile ya 5 Mhubiri sura ya 5 mstari wa 19, utaona ya kwamba Biblia inatuambia mafanikio yanapimwa kwenye mambo kama mawili. Mafanikio yanapimwa kwenye mambo kama mawili. Haya ambayo unayoona hapa kwenye waraka wa tatu wa Yohana. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 19, Biblia inasema tena kwa habari za kila mwanadamu, kila mwanadamu, kila mwanadamu, sio baadhi, kwa habari za kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi. Sasa angalia, mali na ukwasi. Ukwasi ni wealth, mali ni riches. Neno la Kiingereza mali ni riches. Neno la Kiingereza ukwasi ni wealthy. Ni maneno mawili tofauti. Tungesema kwa tafsiri ambayo sio rasmi, ukwasi ni utajiri. Kwa hiyo kwa kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na amempa utajiri, kwa sababu unaweza kuwa na mali usio tajiri. Wealthiness ni tofauti na richness. Siku nyingine nitakuonyesha. Lakini Mungu kama amekujalia mali na akakufanya uwe tajiri ni kiwango. Alafu angalia, anasema akamwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia mali yake. Hiyo ndiyo karama ya Mungu. Ukiangalia masomo ambayo tumeweka kwenye kile vipindi vyetu vya Ijumaa za uzima katika neno, nafikiri kuna siku na kuna kipindi ambacho kiko kinaelezea tofauti kati ya karama za Roho Mtakatifu na karama za Mungu. Na hii Biblia inasema ni karama ya Mungu. Moja ya karama ya Mungu ambayo nimefundisha, unapata muda uangalie kwenye kile kipindi, ni kula na kunywa, kuweza kula na kunywa. Na hapa anasema ukiweza kufurahia katika mali yako kwa kula na kunywa, hiyo ndiyo karama ya Mungu. Angalia jambo jingine, sura ya 6 hii ya Mhubiri mstari wa kwanza na wa pili, anasema kuna baa nililoliona mimi chini ya jua, nalo linalemea wanadamu kwa uzito. Na hili baa ni baa gani? Mtu aliyepewa na Mungu mali, riches, ukwasi, wealth, utajiri, angalia, na heshima. Hivi vitatu vinaenda pamoja: mali, utajiri na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayotamani. Walakini, angalia, walakini, hilo ndio baa anaosema, walakini hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Hayo ndiyo ubatili hasa, nayo ni ugonjwa mbaya. Kumbuka waraka wa tatu wa Yohana, mzee Gayo anaombewa afanikiwe katika mambo yake yote, in all his business affairs, na awe na afya yake kama vile roho yake inavyofanikiwa. Nataka uone nini? Nataka uone jambo la kwanza, Mungu amekusudia uwe tajiri, uwe na mafanikio ya kiuchumi, uwe na mali, na uwe na mali kwa kiwango ambacho utaitwa ni tajiri. Maana yake tukichukua mali ulizonazo na madeni ulionayo, uwe kwenye nafasi ambayo unabaki na salio, sio unadaiwa. Huo ndio utoshelevu ambao unaitwa ni utajiri. Mungu amekusudia uwe hivyo. Lakini angalia, kadri ambavyo roho yako inafanikiwa, Mungu pia anataka akufanikishe kwenye mambo yako ya kiuchumi ya kawaida ya kila siku. Watu waliokoka wanatakiwa kuongoza, wanatakiwa kuendesha uchumi wa dunia kibiblia, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unatakiwa ufanikiwe. Sasa ukisoma hii mistari utagundua mambo kama kadhaa. Jambo la kwanza ambalo utaliona ni kipimo ambacho mtu utasema ya kwamba umefanikiwa kibiblia. Na ukisoma hii mistari yote, Mhubiri sura 5:19, sura 6 mstari wa kwanza na wa pili, na ile waraka wa tatu wa Yohana, utaona mambo au vipimo vinne au vitatu ambavyo vinakuja vya kupima ya kwamba mafanikio ulionayo yametoka kwa Mungu. Jambo la kwanza ni kwamba unatakiwa ufanikiwe rohoni, lakini ufanikiwe na mwilini. Kwa hiyo uwe na mali, anavyosema Mhubiri, na uweze kufurahia katika hiyo mali, uweze kula katika hiyo mali, maana yake uwe na afya. Kwa hiyo utajiri wa kimungu au mafanikio ya kiuchumi ya kimungu ni yale ambayo roho yako imefanikiwa, lakini pia umepata mali au utajiri na afya yako pia inafanikiwa. Ukiwa na mali lakini afya yako haiko sawasawa, hiyo sio karama ya Mungu kulingana na Mhubiri 5:19. Na ukiwa na afya ambayo haiko sawasawa lakini una mali, pia hiyo sio karama ya Mungu. Karama ya Mungu uwe na vyote, uwe na mali, uwe na utajiri, lakini uwe na afya, usiwe na magonjwa, usiwe na shida.
Uwe na mali na uwe na afya. Ukiwa na mali hauna afya, iko shida, sio karama ya Mungu. Ukiwa hauna mali una afya, pia iko shida, hiyo sio karama ya Mungu, kulingana na waraka wa 3 wa Yohana na hii Mhubiri 5:19 na 6:1 na 2 ambao nimekusomea. Kwa hiyo unaona Mungu amekusudia kukufanikisha kiuchumi. Angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 15, nikuonyeshe mstari mwingine kwa leo ya kwamba Mungu amekusudia uwe tajiri. Kama ni neno lilikuwa linakukereketa mwaka huu, nataka ulitoe kwenye kichwa chako na uanze kufanya kazi kwa kutafuta kuwa tajiri. Na nitakuonyesha nafikiri siku zijazo ya kwamba hakuna sehemu katika Biblia Mungu amekataza utajiri kama wengine wao wanavyofikiri. Sura ya 15 Kumbukumbu la Torati mstari ule wa 4, Biblia inasema, lakini hawatakuwako maskini kwenu, lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako, lakini hakutakuwa na maskini kwenu. Hiyo ni sentensi ambayo ni conclusive, ambayo imekamilika na imejitosheleza. Mungu anatoa ahadi ya kwamba unapomwijia yeye, anapokubarikia, moja ya baraka, mafanikio anayokupa ni kuondoa umaskini. Hakutakuwa na maskini kwenu, anasema, kwa kuwa Bwana atakuwa amekubarikia katika nchi atakayokupa ili iwe ni urithi wako. Mstari wa 7 anasema, kama akiwapo mtu maskini pamoja nawe, nduguzo mmojawapo ndani ya malango yako. Kama akiweko, maana yake huyu ameamua au amechagua kuwa maskini. Ukisoma pia mstari wa 14 unaona pia kitu kama hicho hicho, au wa 12, ikiwa nduguyo mume wa Kiebrania mwanamke akauzwa kwako akakutumikia, Biblia bado inasema ni kwa maamuzi yake. Kwa hiyo hakikisha unatafuta kufanikiwa kiuchumi kwa kiwango cha kuwa tajiri, sio kuwa na mali, kiwango cha zaidi ya kuwa na mali, kiwango cha kuwa na utoshelevu wa kiuchumi, na Mungu amekusudia kufanya hivyo. Ndio maana 15 Kumbukumbu la Torati mstari wa 4, hakutakuwa na maskini. Ni ahadi ambayo ni conclusive. Nataka uchukue mstari utembee nao mwaka huu, na Mungu akubariki sana. Kadri unavyofanya kazi yako, badili fikra zako, badili mindset yako. Tamani kuwa na mafanikio ya kiuchumi, tamani kuprosper in all your business affairs. Kwa mbele tutaendelea kufundishana, ajira unayofanya ni biashara, ujasiriamali unaofanya ni biashara. Kila unachokifanya katika ufalme wa Mungu kimekusudiwa kuwa biashara, kimekusudiwa kuwa biashara. Kifanye kama biashara, kwa sababu Mungu amekusudia kuwafanikisha watu katika ufalme wake kibiashara. Mungu akubariki sana. Kesho nitaendelea kupanua somo hili na tunavyoelekea mwisho wa mwezi huu, na baadaye tutalipanua zaidi ule mwezi wa pili. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vijavyo vya Ijumaa saa 9 kila Ijumaa vinaruka hewani, na vile vipindi vingine vilivyoko kule YouTube. Mungu akubariki sana sana. Kawe na mwaka mzuri wenye mafanikio, uwe na mwezi wa kwanza mzuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.